Shukr wa tarkuha kufr. Kuzungumza neema ya Mungu ni sehemu katika shukrani, kumshukuru Mungu, lakini kuacha kuzungumza ni sehemu ya kufanya nini? Kukufuru. Kwa hiyo hii ni neema, kwa sababu nakumbuka kipindi ninahamasisha kabla hata ya Shabani kwamba misikiti sasa iboreshwe, ifanyiwe ukarabati kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na misikiti ambayo itakuwa ipo katika hali hohehahe taabani, wale wenye nia kuvunja sasa kuweka misikiti ya kisasa yenye kuendana na makao makuu ya nchi wavunje. Kwa ipo misikiti iliyofanywa ukarabati, kwa mfano msikiti wa Gaddafi ufanywa ukarabati, Sheikh na wilaya akalichukua akalileta huku wilayani kwake, Sheikh Hamisi Nchalo naye akaleta sera ya kufanya ukarabati, akalileta kwa wajumbe, mmelipokea. Na leo tunaona msikiti ulikuwa na machumvi chumvi chini sijui nini, sasa tunaona marumaru nzuri, itandikwa vizuri, lakini rangi imekuwa kama msikiti uliojaa, kumbe una miaka chungu mzima zaidi ya 20 na mpaka 30 mpaka 40 msikiti huu, lakini ungekuwa tabani. Lakini ulikuwa unazungumza pale nje kwamba wale walio plani msikiti huu waliona mbali, walitaka msikiti huu uwe wakifanya kazi basi wamefanya moja kwa moja, watakaokuja kutumia baadaye basi wabadilishe tu, hapa tutafanya hiki, hapa ukarabati, vitu kama hivyo. Kwa hiyo juu hapa kuna space kubwa sana ambayo tumezungumza na tulikuwa tunazungumza karibu na mjumbe wa baraza la mashehe, kaimu shekhe wa wilaya Sheikh Bashir, kwamba hapa juu watumie sasa uwekezaji wa elimu. Tunataraji siku nyingine tukija, hata Mheshimiwa Mufti akizuru, akitembelea sasa, akute vijana wanashuka, wanaingia kuswali, wanarudi kusoma dunia yao na dini yao pia vile vile. Lakini hata mkifanya mafunzo kama vipi, hata mafunzo ya kompyuta, watu wakufundishwa kompyuta, almuhimu elimu iwepo, ima primary au sekondari au ufundi au hata chekechea. Haya ndio maendeleo tuliyodhamiria. Kwa hiyo tumepambana. Na nashukuru, mimi nimshukuru Mungu, chote hiki ni kipindi changu, hayo yote yanaonekana. Lakini na mimi nimshukuru Mungu kwamba unajua ukisema afu ukaeleweka watu wakafanyia kazi, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nataraji hapa hatutobweteka, isipokuwa itakuwa ndio sababu na chachu ya kwenda mbele zaidi kimaendeleo. Tunataka Dodoma ya mfano, Kondoa ya mfano yenye kuendana na makao makuu ya nchi, lakini yenye kuendana na kauli ya Mufti Jitambue Badilika cha Mazoea, lakini yenye kuendana na kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwamba kazi iendelee mpaka huko atakapotuwafikisha Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua, na kutuwafikisha kwake ni kila mmoja atakapotoka, ima kwa kufa au kwa sababu nyingine, aseme sawa, lakini nimewaachia Waislamu hiki, nimewaachia Watanzania hiki, tumefanya hiki, na ukitajwa utajwe vizuri. Leo waliojenga msikiti huu wanatajwa vizuri, kwa maana ni walijitambua, wakabadilika, wakaacha mazoea. Kwa hiyo kwa nakushukuru sana ndugu zangu, na huu ndio mwisho wa ziara ya kutembelea miradi iliyopo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, wilaya ya Kondoa, mkoani Dodoma. Na mimi nikushukuruni sana. Na sasa nimwombe Shekhe wa wilaya ya Chemba ambaye ndo shekhe wilaya jirani. Zamani kabla ya kuwa Chemba ilikuwa yote ni Kondoa, lakini sasa imekuwa ni Chemba. Na yeye ameona katika kutembelea huku kaona mengi na kajifunza mengi. Na wilaya ya Chemba inakuja juu, nyinyi mnajua kipindi mlichobakia kwenye migogoro, wilaya ya Chemba ilisimama ikashinda wilaya za Dodoma zote. Sijui kuchangia mfuko wa Mufti ikawa ya kwanza, sijui kufanya nini ikawa ya kwanza, sijui kujisajili ikawa ya kwanza. Sisi tulikuwa tunabakia bado kukindana, nani afai nani afai. Sasa hivi Mheshimiwa Mufti, jamani, nakwambia hataki fujo, hataki majungu. Kila siku mimi sijawahi kusikia hotuba Mufti anazungumza akaliacha neno, jamani acheni majungu, nimechoka kuletewa majungu, mimi nataka niletewe maendeleo. Yaani Mufti anataka ukienda kwake, na mimi ndio hivyo. Bwana, tumefanya hivi, kama vile Sheikh mjumbe baraza la masheikh akati anaeleza, wakati mjumbe wa halmashauri anazunguka Mipaka ya kile kiwanja. Kiwanja hichi kilikuwa hivi, tulikuwa tumekilipia, sasa tumelipia na sasa tumeshabadilisha, imekuwa ni miliki yetu. Yaani haya maneno ukinieleza mimi na ukimweleza mkuu wako wa dini wa juu anakuelewa. Hata mkuu wa nchi atakuelewa vizuri, kwa sababu tunatoa, yani BAKWATA ijikite kutoa huduma za kijamii. Tunafanya kazi kubwa, lakini tunafanya chini ya mvuli. Wenzetu vitu vidogo wanatangaza, kafungua choo stendi, huu ni mradi wa choo sijui taasisi fulani, katangaza. Sasa sisi mambo makubwa haya tumekaa kimya, kwa sababu sisi tuna Mungu na Mtume, alafu mambo yetu tunakuwa tutakiria, ndio maana tunaonekana kama tufanye kazi vile, lakini tunafanya kazi kweli kweli. Bisiri al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu.